Ya kwanza imekuwa ni ghafla kwa maana ya wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wamepokea kwa mshtuko taarifa hii, ukichukulia kwamba zilikuwa zimebaki siku 11 kabla ya game yenyewe kuweza kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 18 uwanja wa Taifa jiji la Dar es Salaam. Sasa taarifa imekuja na shock kwa maana kuwastua watu. Kikubwa ni sababu ambazo wamezitoa wao bodi ya ligi ambazo zinahusiana na wachezaji walioitwa kwenye timu za taifa hasa za mataifa mengine, ambapo kwa upande wa Simba Sports kuna wachezaji kama Joash Onyango na Kahata ambao wameitwa kuelekea timu ya Kenya, wakati mtu kama Chama taarifa zake ni kwamba ameshindwa kujiunga na timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Sasa ukiangalia hapo tunazungumza takriban wachezaji watatu tu ambao walikuwa wanapaswa kuwa kwenye timu za taifa zao, lakini wamenufaika na maono ya ujumla kwamba kama kuna wachezaji wanakwenda kwenye national team yawezekana wakapata matatizo ya kiusafiri, na kubwa kuliko yote ni muunganiko wa janga la corona limesababisha safari za ndege zisiwe zimenyoka, kwamba leo unaweza ukatarajia ndege ipo, baadaye ukapewa sababu nyingine ambayo imekwamisha safari. Kwa hiyo kwa sababu ambazo wamezitoa, unaona kwamba zimelenga pia kuweza kuona game bora kama kuna baadhi ya wachezaji wataondoka au watapungua katika kipindi hiki. Ya kanuni zipo za nchi ambazo huwa zinazungumza kwenye idadi ya wachezaji wanaokwenda kwenye national team. Ina maana hapa pia tunaangalia wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini wanapotoka kwenye klabu ndo mechi huwa inahairishwa. Hawa walioangaziwa kwenye hatua hii ni wale wa kimataifa wanaochezea vilabu hivi, ila kanuni huwa ipo inayozungumza nafasi ya wachezaji wa timu ya taifa kwenye kuhudhuria, kwenye kukaa kempu, ni siku ngapi kabla wao wamejoin kempu zao. Lakini hapa kinachoangaziwa kikubwa ni tatizo ambalo linaweza likasababishwa na usafiri wa anga. Yes, actually kwa mifumo yetu ni vigumu sana kutengeneza tunasema ratiba ambayo ikakidhi msimu mzima kusiwe na mabadiliko ya ratiba. Ni lazima yatatokea, hasa baada ya CAF kutokutoa tarehe za michuano yake kwa kalenda iliyonyoka, ili mtu unapotengeneza fixture yako, unapotengeneza schedule yako, wewe unajua napisha kalenda ya CAF katika hatua hii na hii. Kinachofanyika CAF huwa wanaweka yumkini tukacheza kutoka tarehe hizi mpaka tarehe hizi. Sasa wanapokuja kutoa proper tarehe huwa inaleta kizungumkuti kwa baadhi ya timu. Yes, lakini labda pia tuzungumze nafasi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Timu yetu ya taifa ya Tanzania inatarajia kucheza mchezo siku yoyote kuanzia tarehe 7 tarehe 9 mpaka tarehe 17 katika mwezi wa 11. Maana yake tutakuwa tuna mchezo wa qualification ya AFCON ambao mchezo wa kwanza utakuwa kule Tunisia. Sasa kama sisi timu yetu ya taifa, kwa maana kwamba kama sisi Simba na Yanga dabi yake itakuwa tarehe 7 ya mwezi Novemba, unaona kunaweza kukawa na ugumu wa ushiriki wetu kwenye timu ya taifa, kwa maana tarehe 9 mpaka 17 tunatakiwa kuwa tumecheza michezo miwili. Kuna injuries za wachezaji, na kitu kibaya kuliko zote ni kwamba mchezo wa kwanza tutacheza ugenini kule Tunisia. Kama tutakuwa tunacheza Simba na Yanga dabi tarehe 7 na tarehe 9 tukaanza majukumu ya timu ya taifa, unaona kuna ugumu wa moja kwa moja hasa kwenye wachezaji, kwa sababu vilabu hivi viwili ndio vinatoa wachezaji wengi. Kwa sasa hivi Simba ina wachezaji 7 timu ya taifa, Yanga ina wachezaji 4. Huwezi kuniambia kwamba watacheza mchezo tarehe 10 na tarehe 7 alafu tarehe 9 wakawa wamejoin timu ya taifa ambayo ina michezo miwili. Ninaamini kuna upande mmoja utaathirika kwa maana moja au nyingine. Inawezekana wachezaji tunaowatumaini kwenye vilabu kutoka kwenye hivi vilabu hivi viwili wakapata majeraha ya labda ya hali ya juu ambayo yatawafanya wakashindwa kuhusika na michezo hii miwili ya timu ya taifa, tunaweza tukawa tumeathirika zaidi. Kwa hiyo maoni yangu yalikuwa ni kwamba bodi ya ligi ilikuwa inapaswa kuangalia vizuri kalenda yake na tarehe ambayo tulikuwa tunapaswa Simba na Yanga kucheza baada ya kuhairisha kutoka tarehe 18. Mimi binafsi kama Tigana, ushauri wangu ni kwamba tungeenda nje ya kalenda ya FIFA, kwa maana ni juu ya tarehe 17. Yaani kwamba baada ya kumaliza zile duties za timu ya taifa ndio tungerudi kuweza kucheza, kwa maana ya kupata quality bora kwenye timu ya taifa, lakini pia yes, kwenye timu ya taifa, lakini pia mchezaji ajiandae hata kisaikolojia, nimetoka kwenye jukumu A na kwenda kwenye jukumu B.